Oh yes, unaweza ukawa unajiuliza kwamba napaswa nile dagaa kiasi gani kwa wiki. Yes. Unaweza ukawa unajiuliza hilo swali, lakini kiufupi ni kwamba unapaswa ule walau hata mara mbili au mara tatu kwa wiki. Wiki ina siku 7, kwa hiyo jitahidi walau hata mara mbili, mara tatu. Sio siku mbili, hapana, mara mbili au mara tatu kwa wiki. Yes, labda kama umekula mchana wa leo, basi hata jioni ya kesho unaweza ukala, hiyo ni mara mbili ambayo tayari unakuwa umeshakula. Kwa hiyo itaenda kukusaidia zile faida zote ambazo mtu anazipata kupitia dagaa, kwa mfano protini, omega 3, calcium, basi atazipata kwa wiki hiyo. Yes, kwa hiyo hiyo ni moja kati ya way ambayo unatakiwa uweze kuifanya, kujua kwamba dagaa kiasi gani unatakiwa ule kwa wiki. Yes, lakini pia unatakiwa uchanganye na vyakula vingine ili uweze kupata ule mlo kamili. Yes, kwa hiyo sio lazima uweze kula tu dagaa kama dagaa. Let's say ugali dagaa. Sio lazima hivyo. Of course unaweza ukala hivyo, lakini sio lazima hivyo. Kwa unaweza ukala ugali, dagaa, maharage, mboga mboga ambazo ziko available hapo, ukala kama part ya chakula ili uweze kupata ule mlo kamili. Kula na familia yako, kula na watu wako wa karibu, utaenjoy. So share this video na watu wengine ili waweze kufaidika zaidi na masuala ya dagaa. Mimi ni Philip kutoka BNP. See you next time.